Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata matokeo ya ushindi na hilo ndio lilikuwa lengo letu kama timu na kama wachezaji pia tulikuwa tumekubaliana kwamba mchezo wetu wa leo lazima tupate matokeo ya ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeenda kucheza vizuri na kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Kwa kuangalia maana mbona mnanishtua kumbe niko kwenye interview jamani. Kwa kuangalia tu Duchu, kwa namna ambavyo mmeanza leo, ni wengi ambao sio mara nyingi kupata nafasi, lakini imekuwa ni fursa kiasi gani kwenu?
Ni fursa kubwa unapopata nafasi ya kucheza, unatakiwa uoneshe ambacho mwalimu amekupa nafasi ya kucheza, unatakiwa uoneshe kile ambacho mwalimu anapaswa kukiona kwako, hasa kwa wachezaji ambao hawajawahi kupata nafasi. Kwa hiyo hii ni nafasi nyingine ambayo ambao hawapati nafasi kama mimi pia tunapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu pia mchezaji ni kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kucheza unaonesha.
Nataka tufahamu kipindi cha kwanza mmeondoka mlikuwa hamjapata nafasi, pressure ilikuwaje kwa upande wenu na kocha aliwaambia kitu gani ili muweze kupata ushindi?
Nadhani toka tunaingia hapa, toka tunakuja kwenye mchezo, mwalimu ametuambia kwamba tunatakiwa tucheze kwenye zile mbinu ambazo yeye anatuelekeza. Ukiangalia ni wachezaji wengi hawajacheza, kwa hiyo lazima game iwe tofauti. Ukiangalia kikosi kizima asilimia ya watu wachezaji hawaja, kwa hiyo lazima mechi iwe ngumu kwa sababu ndio kwanza mechi ya kwanza leo tunacheza, lazima iwe tofauti na lazima ukiangalia mchezaji, hakuna mchezaji ambaye amecheza labda kwa mechi tatu mfululizo, hamna. Mmoja anacheza mechi moja anapumzika au hata anapata nafasi kabisa. Kwa hiyo mechi kama hii inavyotokea na tunakutana na timu kama Mafunzo, nadhani wote mmeona ni timu nzuri ambao wamekuja kweli kufanya kwenye mashindano. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugumu kwenye kipindi cha kwanza, lakini mwalimu yeye alituambia kwamba tusitoke kwenye mbinu zake, tucheze vile anavyotaka yeye. Yeah.
Lakini pia imewapa funzo gani kwa kuanza? Wengi waliamini kwamba huenda mkafunga goli nyingi, lakini imekuwa ni tofauti. Ninyi imewapa picha gani mnakwenda kukutana na Mlandege ambao mara nyingi mkikutana nao huwa wanawasumbua sana?
Kwanza lazima tujue kwamba hakuna timu dhaifu kwa kipindi hiki, timu zote ziko vizuri. Kwa hiyo mashindano kama haya yanavyotokea Muungano, timu zote zinachukuliwa ni timu ambazo ziko nzuri. Kwa hiyo wewe ukija kwa imani yako kwamba mimi Simba Sport Club nakuja tu kucheza, itatokea aibu hapa. Kwa hiyo kila timu inaonyesha ilichojaliwa na tunakutana na ushindani mzuri. Kwa hiyo hata sisi pia wachezaji tunafurahi kwa sababu tunapata experience, tunapata game time pia. Kwa hiyo ni timu nzuri. Kwa hiyo hata sisi pia tulipata ugumu kipindi cha kwanza, lakini tunashukuru kwa matokeo ambayo tumepata kwa sababu ambazo zilifanywa na mwalimu, tumeweza kubadilisha mchezo na kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Kiupande wako sasa, michuano hii inakuwa na maana gani na upatikanaji wako wa nafasi?
Yeah. Mi kwangu nikipata nafasi nacheza. Mi ndo kitu ambacho kipo moyoni kwangu na kichwani kwangu. Kwa hiyo ninapopata nafasi natakiwa niitumie nicheze basi.